Nimesikia kwamba Yesu anaweza. Nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza. Nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nime.
Karibu mtazamaji wangu, ni Pastor George Kefa kutoka kanisa ya Redeemer Evangelical Center Mji wa Ongata Rongai. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi tena ametupatia ili nikuletee ujumbe wa Mungu. Na leo tunaenda kuongea kuhusu majina ambaye tuliyopatiwa. Wengi hawajui kwamba majina inaweza kuwa kifungo katika maisha ya mtu. Na hivyo leo ujumbe naongea kuhusu majina. Jina ile ambao umebeba inaweza kuwa ni jina moja ambayo linaikuletea kisirani. Kama tunajua watu waubeba majina zaidi ya tatu, na kuna majina ya ukoo, kuna majina ambayo umepatiwa ama umechukua tu. Ujue kwamba kila kitu kiko na spirit yake. Behind everything there is a spirit ambaye inaitawala. Maana hata irizi ni kakitu tu kamewekwa, lakini ndani yake kuna roho ambaye inafanya kazi kinyume cha kuharibu. Na hivyo majina, kila jina iko na spirit. Ule mtu ambaye umeitwa jina lake ama jina ambaye ameitwa linabeba tabia ya ule mtu. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu majina, uanze kuangalia ni majina gani ambayo umeitwa. Hiyo majina yako umeitakaza, ama inaweza kuwa ndio mlango ambaye shetani anapitia kufunga maisha yako. Na hivyo ndio wengi ambaye nimeombea, unapata kwamba shida mingi zimetokea na majina, lakini zingine ni za uchawi, uganga, ushirikina, yale ambayo wamefungwa nayo. Lakini unapata kwamba wengi ambaye watu wanachukua majina tu wanaita watoto, ama wewe uliitwa jina na hujaifuatilia ile jina la ukoo ama jina ya ule mtu ambaye uliitwa ni mtu ambaye alikuwa ambao ukaitwa jina yake, na hivyo hivyo ile tabia inaanza kumanifest katika maisha yako. Kama mtu alikuwa mlevi na ukaitwa jina lake, ile roho ya ulevi inakuja. Ndio unapata kwamba watu wengine hata wakijaribu kutoka hiyo ulevi haitoki unless waombewe ili ile roho itoke. Kuna wengine hawawezi olewa kwa sababu yule iliitanishwa naye hakuwa ameolewa. Na kuna dada ambaye niliombea ambaye aliniambia katika familia, katika ukoo wao, wale ambao waliitwa majina ya shosho yao ambaye aliyekufa, ambaye hakuolewa, wote hawajaolewa. Na unapata pia kuna wengine ambaye waliitwa majina na hawakuwa yule mtu aliteseka, na unapata kwamba wote wanafuata ile wanaingia katika mateso. Wengine ni kutopata kazi. Unapata kwamba ile jina ambayo ule mtu aliteseka hakupata kazi, na huyu ameitanishwa naye hivyo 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 hivyo. Ndio unasikia watu wanasema kwamba unasikia unafanana fulani, unafanana fulani. So hivyo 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 hata hawa celebrities unaweza itwa jina lake na uanze kubeba zile tabia. Unaweza ita mtoto jina na uanze kubeba tabia za ule mtu. Mtoto aanze kubeba tabia za ule mtu, maana ile roho inaikuja. Ulimwengu wa kiroho kuna roho ambaye zinaifanya kazi, na the moment unaifungua hiyo mlango, kuita jina ni mlango ambaye unaifungua kwa jambo fulani kuanza kutendeka. Na hivyo ndio tunaangalia katika Proverbs chapter 22 ambayo inasema hivi: a good name is more desirable than great riches. To be esteemed is better than silver and gold. Jina nzuri, jina ambaye ni mzuri ni zaidi ya utajiri. Maana jina mzuri imebeba baraka, na hiyo ndio italeta utajiri ama chochote ambao unahitaji. Kwa hiyo jina mzuri linafungua mtu, linaokoa mtu, na ndio mtu anapata kibali. Unapata kuna watu hata hawana kibali, ile jina aliitanishwa na yule mtu. Unapata kwamba mtu yule alikuwa na kibali, sasa huyu anang'ang'ana kila mahali anakataliwa, kila mahali akienda anakataliwa, kwa sababu yule mtu naye anakataliwa. Na alipopewa ile jina, naye ile spirit ikaingia, ikaanza kumanifest, ikabadilisha tabia. Na hivyo hivyo jina nzuri Ni zaidi ya utajiri, maana ile jina hata limebeba utajiri. Na hivyo tunapoenda pia kusoma katika First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10, tunaona mtu anaitwa Jabez. Jabez alipitia mateso kwa sababu gani? Mama yake alikuwa na uchungu wakati alikuwa anampata, so ikawa kwamba akamuita jina Jabez. Kwa hivyo ile roho ambaye ya uchungu ikaingia kwa Jabez. Tunaweza soma katika First Chronicles chapter 4 kuanzia ule mstari wa 9. Jabez was more honorable than his brothers. His mother had named him Jabez, saying, I gave to him in pain. Nilimzaa kwa uchungu. Hilo akampatia hiyo jina. So Jabez, mstari wa 10 nasema, Jabez cried out to the God of Israel, "Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain." Nitoke katika maumivu. And God granted his request. Jabez alipitia mauchungu, milango yake ya mafanikio ikafungwa, kibali kikaondoka, na hivyo hivyo hakuna kitu ambaye angefanya, maana shida ilitokana na lile jina ambaye aliyepatiwa. Hivyo Jabez inakaa kwamba alitafuta shida inatoka wapi, na alipotafuta akapata kwamba ya shida imetokana na lile jina ambaye amepatiwa. Kwa hivyo Jabez akaanza kujitakaza, kutakaza ile jina, ili kila ambayo kiko katika ile jina, ile spirit ya mateso, ile spirit ya maumivu, ile spirit ambayo imefunga milango yake ya kutoendelea, kutobarikiwa, ipate kumuondokea. Na hivyo alienda mbele za Mungu. Jina ni kutakasa mbele za Mungu na kusema kwamba katika jina la Yesu, ili jina alitaniletea shida, ninaomba Mungu ukaniondolee kila roho ambaye inaambatana na hii jina, ili nipate kuachiliwa huru na kuvunja kila maagano yote katika kupitia ile jina. Na Jabez hivyo ndiye alienda mbele za Mungu akamuomba Mungu ili amuondolee ile mauchungu, akamuondolee ile taabu na shida ambaye anaipitia. Kwa sababu ya nini? Mama yake alipokuwa anamzaa alikuwa na uchungu mkali sana, na ile akamuita Jabez akisema kwamba ili akiwa na mawazo kwamba ili jina ndio linayemfaa, maana amempata kwa uchungu. Haijalishi ni spirit gani iliingia mama yake, inaweza kuwa naye alikuwa amefungwa na roho ikapitia ili aambukize mtoto ile roho, na hivyo ndiye aliambukiza ule mtoto hiyo roho, na hilo jina Jabez, spirit ambayo iliambatana naye ikawa kwamba imemfunga. Lakini Jabez alipojua, alipodiscover kila ambaye kinamkula, ndiyo alienda mbele za Mungu na akaomba Mungu ili akambariki, akapanue mipaka yake, akaondoa uchungu na akamtangulie, ampe kibali. Na hivyo ndio Mungu alijibu. Tunapoomba Mungu anajibu, lakini kwanza lazima utafute ni nini. Na wewe ambaye labda unapata watoto, angalia ni jina gani ambao unaita watoto, angalia ni jina gani ambaye umepatia watoto wako, waanze kuwatakaza. Ndio hata tunapoingia katika makanisa unapata kuna dedication ya watoto. Dedication ya watoto zaidi tunavunja zile generational curses na zile majina ambayo imeitanishwa na wale, na saa zingine hata tunapatia watoto majina mapya. Unapata tunabadilisha ile roho ambayo ingetesa ule mtoto, na ule mtoto anapata roho mpya, lile jina ambayo ameitanisha nao linatakaswa. Tunaona katika First Samuel chapter 25 verse 25 kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Nabali. Nabali alikuwa ni mtu tajiri, na katika ile wakati wa mfalme Daudi alikuwa na utajiri, na Daudi ndiye alikuwa anampatia protection. Lakini wakati Daudi alitaka kutoka kwake ambariki, Nabali akawa mgumu, na Daudi akasema kwamba hakutakuwa na mtu atakayebaki katika ile familia ya Nabali, Mimi ndio nimempatia protection. Hii mali amefanikiwa kwa sababu kila wakati nimempatia ulinzi, lakini nilipoenda kumuomba angaa nipate kitu kutoka pale, ameninyima. Na hivyo mke wake ambaye ni Abigail aliposikia kwamba Daudi ameshikwa na hasira na amepanga kuja kuangamiza ile familia, Abigail alipanga sawani na akaenda mpaka kwa Daudi. Kila aliambia Daudi ni kwamba huyu mtu ile jina ameitanishwa naye ndio limemletea kisirani. Ukisoma hapo 25, tunaweza soma First Samuel chapter 25 verse 25. Biblia inasema hivi, may my Lord pay no attention to that wicked man Nabal. He is just like his name. Huyu ni Abigail anaongea na Daudi. Usichukua hatua kwa sababu ya huyu mtu ambaye anaitwa Nabal, kwa sababu yeye anakaa kama lile jina. Jina Nabal. Jina Nabal linamaanisha mtu mgumu, mtu apeani, mtu asaidii. Na hilo ndio jina Nabal alikuwa amebeba. Na hivyo inasema his name is fool and the folly goes with him. But as for me your servant, I did not see the men my master sent. Kwa sababu na Abigail hakuwa ndiye angesaidia, lakini huyu Nabal, wale watu Daudi aliwatuma ili angawa wamsaidie, aliwafukuza, maana jina lake limebeba ugumu, roho ya kutosaidia, roho ya kutoona kupeana, yaani anakuwa mean. Kwa hivyo jina Nabal lilikuwa na roho ambayo lilibadilisha ule jamaa anaitwa Nabal. Alipopatiwa lile jina, hiyo roho ikaingia. Ndio Abigail anasema kwamba huyu mtu jina lake ndio liko na shida. Kwa hivyo ni jina gani umepatiwa? Uanze kuangalia ni jina gani ambayo umepatia watoto wako. Unaweza kuwa unachapa mtoto kila wakati, unamwambia fanya hivi, na mtoto anakasirika, hata anaweza kukupiga kwa sababu jina lile ako nayo ndio liko na shida. Unaweza kuona mtoto kwa shule afaulu, kumbe ule mtu ambaye aliitanisha naye hata kwenda shule, maana ile roho iliingia kwa ule mtoto ikafunga akili ya mtoto. Unaweza kuwa na wewe hauna kibali, kila mahali ukienda hakuna kibali, kwa sababu ile jina ambayo umeitanisha nao ule mtu hakuwa na kibali. Kila jina limebeba roho. Na ndio maana wakati wa Zakaria na Elizabeth, wakati wa John the Baptist akizaliwa, watu walitoka katika nyumbani mwao wakasema wa jamii yao wakauliza Elizabeth, maana Zakaria hakuwa anaongea, wakamuuliza ni jina gani ambao unamuita? Elizabeth akasema ni John. Wakasema katika familia yetu hakuna jina kama hilo, jina ambayo anastahili kupatiwa ni Zakaria. Baba yake akaitwa Zakaria, hakuwa anaongea. Akaulizwa, akaitisha kalamu na karatasi, akaandika John. Na hivyo hivyo akafunguka katika kuongea. Maana alifungwa kwa sababu wakati Mungu alikuwa anawatembelea. Biblia inasema umri wa Elizabeth na John ulikuwa umepita wakati wa kupata watoto. Zakaria alikuwa amepitwa na umri wa kupata yaani Elizabeth alikuwa amepitwa umri wa kupata watoto, na John alikuwa ameenda zaidi, miaka yake ilikuwa imeenda Zakaria. Kwa hivyo unaona pale alipoambiwa inawezekana akakataa, ndiyo akaambiwa hakuna jambo lisilowezekana. Kuanzia pale akashikwa mdomo, lakini alikuja kufunguliwa wakati ambayo ameandika huyu mtoto ataitwa John. Alipomaliza kuandika hapo alifunguka, kwa sababu alitembea na Roho wa Mungu. Maana huyu John kuna mission ambaye Mungu aliweka ndani yake, alizaliwa for a purpose. Kwa hivyo Mungu alikuwa analinda ni jina gani anayepatiwa, jina ambalo litabeba baraka, litaenda na mawazo ya Mungu. Wale wakakasirika, lakini haikuwezekana. Na tunaweza soma tu katika hiyo verse, Luka chapter 1 59. On the eighth day they came to circumcise the child, and they were going to name him after his father Zachariah.
But his mother spoke and said, "No, he is to be called John." Akawaambia mtoto ataitwa John. Maana ni ukoo wa Zakaria ambao umekuja na unasema mtoto aitwe Zakaria. Lakini mama yake Elizabeth akasema hapana, ataitwa John. 61 inasema hiyo, they say to her, "There is no one among your relatives who has that name." Hakuna katika jamii aliye na hiyo jina. Na hivyo ndio unapata kwamba mtoto akisaliwa watu ukoo wanataka. Ni wewe ambaye mzazi ambao unayepeana, wazazi ambao mnaipeana majina. Na uchague ni jina gani ambaye unaipatia mtoto, maana jina inaweza leta kisirani. Na hawa walikuja. Na hata sasa hivi kuna watu ambaye wanapingana. Unapata mother in law, father in law wanapingana jina fulani, niitwe huyo mtoto ataitwa jina langu. Lakini ni roho. No, so tunapoendelea inasema hivi, then they made sign to his father to find out what he would like to name the child. He asked for a writing tablet. To everyone astonishment. He wrote, "His name is John." Immediately his mouth was open and his tongue was loosed and he began to speak, praising God. Unaona hapo? Wakaenda kwa ule jamaa wao ambaye ni Zakaria, ili angaa labda wanaweza kubaliana na yeye, kwa sababu Zakaria kuwa anaongea, huwa akampatia kitabu na akaandika John, na hapo akafunguka akaanza kuongea, kwa sababu ameenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Na hivyo hivyo unaona katika hayo yote, jina linaweza kuwa mlango wa kufunga maisha ya mtu. Sasa uangalie ni jina gani uliyeitwa, umeitakaza hiyo jina, watoto wako umewaita majina gani? Unaona tabia zingine ambaye siko katika watoto zimetokana na nini? Zinaweza kuwa zimetokana na majina. Tazama vile Jabez alipojua ni nini ambaye kinaye sumbua maisha yake, akapata kwamba shida imetokea na jina, na akaenda mbele za Mungu, akamulilia Mungu na Mungu akamsikia na akaponywa, akawa honorable, mtu ambaye wa kuheshimika, mipaka yake ikafunguka, baraka zikafunguka, akaanza kuona matunda ya Mungu. Ile uchungu, ile mateso ikamuondokea. Na hivyo ndio tunastahili kwenda mbele za Mungu. Na leo nitaenda kukuombea na niharibu kila roho ambaye iliyopitia jina, nikitakasa majina yako, na najua kwamba Mungu anaenda kukuweka huru, na ujumbe huu najua utaenda kukusaidia ili upate kujua ni majina iliyo na shida ama ni nini ambaye inaendelea katika maisha yako, ama kwa watoto, hata ama katika familia. Inaweza kuwa imefunga familia the whole of it. Wale ile jina ya ule mzee wa kwanza, kila moja katika ile familia wako na majina, na ukiona wote ni walevi, ukiona wote ni wezi, ukiona wote wanapata ajali, ukiona wote wana commit suicide, kwa sababu ilikuwa ile tabia za ule mtu. Na hivyo hivyo ujue kwamba unapoenda mbele za Mungu na unatakasa ile jina, Mungu anashuka na anakufungua kama vile Jabez alifunguliwa. Kwa hivyo nataka nikuombee na Mungu ataenda kuonekana katika maisha yako. Inamisha tu uso wako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye umeachilia neno lako lifuatilie ndani ya watu wako, mwana Mungu. Majina walioitanishwa nao, iwe ya ukoo, iwe majina yote waliochukua, ambaye iko na roho ambaye ya kutesa, ya kuharibu, ya kufunga, ninaharibu hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Na achilia damu kuvunja kila covenant, na achilia damu kuharibu kila ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua wale watoto na waachilia huru, nafungua ule mzee, nafungua ule mama, kijana na mtoto, mapepo na maroho zote zinayopitia majina, laana zote na tabia zote za kimapepo kupitia majina, ninasikemea katika jina la Yesu. Ninawaachilia watu hawa huru, ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimwili. Ile majina ambao umeitanisha nao haitakuwa kinyume chao. Ninaachilia baraka sasa, naachilia milango yao ya mafanikio, naachilia afya, naachilia ulinzi, na yule ambaye ashakombolewa na dai roho yake, namwachilia huru. Ninaharibu kila pepo na maroho za majini, uganga na uchawi, madiposo, laana zote ninazikataa katika jina la Yesu. Watu wako na wakabidhi mkono mwako, ee Yesu, tawala roho, nafsi na mwili, waachilie huru ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa mwili, wacha baraka siandamane pamoja nao. Asante kwa fungua, asante kwa ponya, wabariki na kuokoa katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sema amen. Kwa hivyo Mungu akubariki, tuonane nyakati zingine. Shalom, shalom.